Moja kati ya ugomvi mkubwa ambao unaendelea hivi sasa huku mjini TikTok na Instagram ni kuhusiana na hawa madogo ambao ni Dogo Sajenti na Dogo Paten. Hawa madogo walikuwa marafiki wakubwa sana, na kama tulivyokuwa tunaziona collaboration zao huko way back, lakini kuna kamzozo ambao umetokea na kuweza kufanya madogo wakatemana na kutengana na kila mtu akaamua kufanya mpango wake. Ugomvi huo ulisababishwa na hit song ya Salio ambaye meneja alikuwa anadai anataka msanii mmoja kati ya Mdogo Sajenti na Mdogo Paten. Mdogo Sajenti akaamua kumkataa mwenzake na akaamua kujiona anajua zaidi, lakini cha kushangaza Dogo Paten akakubaliana na hayo yote na akaamua kutunga nyimbo zake yeye mwenyewe. Kwa muda mfupi tu namba zikaitika huku mjini TikTok na Instagram. Mashabiki wakazipokea kwa shangwe sana, na baadhi ya mashabiki wakawa wanataka kujua nini chanzo cha ugomvi kati yake yeye na Sajenti. Dogo Paten baada ya kuona maswali yamekuwa mengi, akaamua kuwajibu fansi wake kwa kupitia nyimbo na akaeleza ngoma iliyofanya wagombane inaitwa Salio.
Nyimbo ilofanya tugombane bwana inaitwa Salio, ndio ilofanya.
Akaeleza maumivu aliokuwa anayapitia na akaimba kwa uchungu sana. Dogo Sajenti naye akupoa, akaona ngoja achie kipande cha ngoma yake, lakini cha kushangaza mashabiki wote walimkomenti vibaya Dogo Sajenti na wengi walikuwa wanamshabikia Dogo Paten. Dogo Paten akatoa voice cover yake ambayo inaitwa Afande. Mwanadada kutoka WCB wengi tunamjua kwa jina la Zuchu akaipenda ngoma ya Dogo Paten, na siku ya jana tarehe 26 majira ya usiku ngoma ikaachiwa, Dogo Paten na Zuchu, ngoma inaitwa Afande. Ndani ya masaa 5 tu mashabiki wakaitika, viewers 50,000 per hours. Hii ni hatari sana na sana. Sasa we shabiki ambaye unanisikiliza sasa hivi, unaweza ukaniambia kati ya Dogo Sajenti na Dogo Paten nani unamkubali? Mimi naitwa Tariko Vibe_05. Unaweza kutupata YouTube channel yetu kwa jina la Freeze TV, tunadondosha update kali kila wiki.